Sana. Yesu anakupenda. Usijivunie sura yako, usijivunie urembo wako, usijivunie fedha zako, usijivunie maisha ulionayo. Unajivunia fedha, lakini fedha zinashindwa kukusaidia. Nataka nikwambie kinapatikana hapa masaa 24. Ona unavyoteseka, ona unavyopata shida, magonjwa yamekuwa sehemu yako, magonjwa yamekuwa sehemu ya mali ya maisha yako, mateso, maumivu. Lakini nataka nikwambie Yesu yuko hapa, yule Mnazareti yuko hapa, ana mpango na maisha yako, anakuhitaji Yesu, anakuhitaji. Lebelebesaka riakaterebesata likondarabosaya. Yesu anakuhitaji akusaidie. Ameyaona mateso yako, ameyaona maumivu yako, ameona jinsi ambavyo wanadamu wanateseka, lakini hakukuumba wewe mwanadamu uteseke, hakukuumba upitie hayo, lakini Yesu alitaka upite katika maisha ya furaha na amani na kicheko, lakini shetani anakuburuza. Nataka nikwambie, acha maisha unayoishi, acha jeuri. Yesu anakuhitaji. Acha ujanja, acha kujihesabia haki, acha kujiona wewe bora. Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji. Acha kiburi. Kiburi sio chakula. Acha dharau. Dharau sio chakula. Unaposikia sauti hii, ni sauti ya mtu aliye mjini kwa ajili yako, anasema tengeneza mambo yako. Fedha yako sio kitu, maisha yako sio kitu. Yesu anahitaji roho yako, Yesu anahitaji maisha yako, Yesu anahitaji kusaidia, Yesu anataka kusaidia. Mahali popote unaponisikia, Yesu ana mpango na maisha yako. Usijihesabia haki. Dini yako sio kitu, dhehebu lako sio kitu. Yesu anasema yule atakayenikataa duniani, nami nitamkataa mbele ya Baba yangu mbinguni. Unaposikia habari hizi, Yesu ana mpango na maisha yako. Erebesetereka. Yesu ana mpango na maisha yako. Oh, sauti ikakufuatilie, ikufuatilie, ikusaidie. Riba setereketarabos. Bwana amenileta kwenye mji kwa ajili yako. Yesu amenileta kwenye mji kwa ajili yako. Kwa nini unateseka? Kwa nini unapitia hayo? Kwa nini unapita kwenye misukosuko ya namna hiyo? Yesu yuko hapa, anakuhitaji wewe, anakutaka wewe, anahitaji abadilishe historia ya maisha yako. Ana mpango wa kubadilisha historia ya mpango, yale maisha uliyosalaulika, ile historia iliyokuwa mbaya, ile historia iliyokuwa chafu, yeye anataka kukubadilishia historia. Yeye huyo ni mwanaume mmoja ambaye jina lake anaitwa Yesu. Anahitaji abadilishe historia ya maisha yako, anahitaji abadilishe historia ya maisha yako. Badilishe historia ya maisha yako. Utateseka mpaka lini? Utaumia mpaka lini? Unaumia duniani, mwisho unaenda motoni. Unaumia duniani, mwisho unaenda motoni. Kuna faida gani? Unajiuza ukiwa duniani, kwa siku unashiriki mapenzi na wanaume zaidi ya 10. Unaachiwa magonjwa na malazi, unaachiwa shida na taabu na mateso, unaachiwa mimba zisizo na baba, alafu mwisho unaenda motoni. Kuna faida gani? Hizo 15,000 wanazokupa, hizo 10,000 na 5,000 wanazokupa zitakutokea puani usiposikia injili hii, zitakutokea puani. Hamjui Biblia inasema katika kitabu cha Korinto, hamjui ewe kahaba, haujui ewe mwizi, haujui.
Anaketi ndani yako, anafanya makao ndani yako. Mungu anafanya makao ndani yako. Biblia inasema ole wake yule atakaye lichafua hekalu langu, nami nitamharibu yeye mtu ambaye ni wewe, ambaye ni wewe, ambaye ni wewe. Wewe ukichafua hekalu la Bwana, yeye atakuharibu, atakubomoa. Ole wake wewe unajiuza, ole wake wewe unafanya dhambi. Unasikia habari hizi, unasikia injili hii, umeshupaza shingo yako. Nataka nikwambie ole wako, ole wako wewe, ole wako wewe. Yawezekana mwingine ninapozungumza na wewe hivi, ndio upo kwenye maandalizi ya kwenda kwenye dhambi. Dhambi sio rafiki, dhambi sio mjomba, dhambi sio shangazi. Dhambi inachinja na kuua. Dhambi sio nzuri. Acha dharau, acha kiburi. Unaposikia neno hili la Bwana, likufuatilie katika jina la Yesu, likufuatilie neno hili katika jina la Yesu.
Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Yesu anakuhitaji, Yesu anakupenda. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Unakuta ninapaza sauti kusema Bwana ana mpango na maisha yako. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni.